Upendo wa Mungu hautegemeani na utakatifu wako au na dhambi zako. Yaani mtu ambaye ni kahaba, mlevi, mwizi, tapeli, anavyopendwa na Mungu, niamini mimi, ni sawasawa kabisa kwenye ishu ya upendo na yule ambaye hafanyi hayo matendo, kwenye ishu ya upendo. Unaelewa? Yaani Mungu yeye kutupenda kwake yeye hakulingana na matendo yetu. Yaani Mungu aseme hivi, namchukia fulani kwa sababu anafanya vile na vile. Hapana. Mungu ni Mungu wa upendo, yeye ni upendo. Na ndio maana wewe unaweza ukanipenda mimi, nikikuudhi, nikaja kukuomba msamaha, ukakataa kunisamehe milele, kwa sababu wewe unatumia akili zako kuamua. Mungu yeye ni roho, yeye ameshaweka kanuni kwamba anawapenda wote. Achana na ile nawapenda wale wanipendao, hiyo ndio kueleza maana yake ni nini. Nikizungumzia upendo wa Mungu ni kwamba mtu anaweza kuwa kahaba, mzinzi, mlevi, mtu mwenye tabia zote, lakini akirudi kwa Mungu muda ule akisema, Baba, kuanzia leo mimi nimeacha haya, naomba nianze na wewe. Pale pale Mungu amwambii nipe muda nikafikirie, nitakujibu. No, pale pale Mungu anamruhusu. Kwa nini? Mungu alishampendaga, ila huyu ndiye amekimbia kwenye mbali na pendo la Mungu. So upendo wa Mungu haukutegemeani na yale unayoyafanya. Mungu anakupenda na dhambi zako zote, na ndio maana mlango wake wa kurejea kwako uko wazi, kwamba ukifanya makosa ukaona yatosha, narudi kwa Mungu, ukisema tu Baba, naomba unisamehe, kuanzia sasa nataka nianze upya na wewe. Mungu anakuambia naomba muda nifikirie, nitakujibu Jumatatu. Atakwambia ngoja kwanza nifikirie, nitakujibu Jumapili kanisani. Pale pale anakuambiaje? Mlango lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi, liko wazi. Anasema kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini, si ndio? So lango liko wazi. So sio kusema hivi, mimi Mungu ananipenda sana kwa kuwa namcha. Yaani Mungu akipima upendo wake kwa wewe unayemcha, na akapima upendo wake kwa yule ambaye muda huo ndo anaenda kulala na mtu, anaenda kuzini, pendo liko sawa. Tofauti ni nini? Wewe umelikubali pendo lake na kuanza kuziishi kanuni zake. Huyo hajalikubali pendo la Mungu na amekataa kuishi kanuni zake, lakini pendo la Mungu liko kwa wote sawa. Sio kama umeelewa? Yaani kama Mungu anakupenda 90% wewe mtakatifu Bikira Maria, Joseph, Mtakatifu Joseph, upendo wake kwako ni sawasawa na yule ambaye yuko klabuni sahihi, yuko na bangi sahihi, yuko na mdada sahihi, wanaenda guest. Pendo la Mungu kama ni 90% ni 90 kote. Tofauti yenu ni nini?